We, yani we Mwandagasi,
Nini ndugu yangu? Kuna nini kwani? Mbona unasema yani za nini tena?
nimeshtuka.
Sasa ndio unasema yani.
Yani sijui sasa, unaona tena narudia nasema yani nimeshtuka ndugu yangu, nimeshtuka sana kwa sababu vifaru 110 vya Mjerumani vyote Putin ameviunguza moto. Jamani,
Vifaru?
110 vilikuwa vimepelekwa hizo mnaita sijui Leopard, wakaamua kuipa na jina eti Leopard. Leopard ni mnyama leopard, lakini mbele ya Putin
Ngoja. Umesema unasikitika, unasema yani. Yani nini? Yani hivyo vifaru mia vya Leopard ambavyo vimechoma moto nchini kweli?
Ndiyo ndo nasikitika.
Unasikitika wewe ni vya kwako?
Mimi kinachonisikitisha ni hawa ndugu zako hawa wa Ukraine weusi hawa waliokuwa wanasema Putin ataenda kupigwa aliye kama paka. Kwaona mimi nikaa nimekaa upande wao sasa, kuwa sasa jamani, Putin sisi tunategemea aliye kama paka, alafu cha ajabu yeye ndo anawaliza watu wengine kama paka. Vifaru zaidi ya 110 vyote kuteketezwa. We unaona hilo ni jambo la kawaida? Ndio maana imenisikitisha mimi.
Nani anaona jambo la kawaida?
Si wewe hapo unasema vifaru hivyo vyateketezwa ni vya kwako. Sasa kwani unaona vingekuwa
Sasa wewe unasikitika na kuuliza. Unasikitika vifaru vimeteketezwa, unasema yani, nasema ni vya kwako?
sasa vingekuwa vya kwangu, si vingekuwa vimeandikwa Mwakilembe nini, Mwakilembe tu. Sasa vile vimeandikwa Leopard tu vya Mjerumani huyo kiparangoto huyo Olaf Scholz
Hivi Leopard ni nani? Chui, ni duma, ni nani Leopard?
Leopard.
Ni nani?
Leopard ni chui.
Mwakilembe, vifaru hivyo hivyo vifaru vya Mjerumani ambavyo kapeleka hata mwezi hata wiki mbili hatuna.
Ndio.
Tangu vifaru hivyo viingie mzigoni hata wiki hata mwezi havina.
Havina mwezi hivyo.
Na havina mwezi. Lakini nimesikia taarifa vimeisha. Sasa najiuliza vimeishaje? Imebidi nije kwako Mwakilembe, kama je Ujerumani taifa kubwa kubwa kabisa barani Ulaya, maana siwezi kusema duniani. Duniani ukubwa huo, ukubwa unaotoa ni wakubwa huko kwao. Wakubwa kana wanatulisha.
Hapana.
Sasa Mjerumani ndio Mwakilembe, mimi kuna mwaka jana niliandika makala na tulisoma hapa na tukaichambua kwa Marekani anawaingiza mkenge Umoja wa Ulaya.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Lakini watu hapana, nyie bwana, hapana, nyie bwana, hawakosekani.
Waongo nyie,
Nyie waongo nyie, taarifa zenu.
wahuni nyie.
Sasa tuliwaambia hapa kwamba huyu shetani huyu nyang'au, baba wa manyang'au duniani. Afu nimesikia Mwakilembe sheria mpya za mashoga zimetungwa tena zingine.
Wapi?
Si Marekani
Kuwa?
kuwalinda. Yaani kuwalinda mashoga sasa hivi wanalindwa mashoga. Yaani kuna sheria sasa hivi. Yaani sio mashoga, ushoga umeruhusiwa Marekani, sawa? Ushoga umefanyaje?
Umeruhusiwa.
Umeruhusiwa Marekani, yaani ni wewe tu. Sawa? Sasa Biden huyu. Ndugu yangu, yani haya mashoga ndio maana hawezi toa. Sasa huyu Biden huyu, sawa? Huyu Biden huyu ametunga sheria nchini Marekani, sheria kabisa ya kuwalinda mashoga. Kaguta Yoweri Museveni ambaye nasikia COVID inamsumbua. Yaani huyu Museveni huyu tumuombe tu kwa fine.
Kwa kweli.
Sasa Kaguta Museveni ametunga sheria ya kudhibiti mashoga duniani. Lakini Marekani imetunga sheria ya kuwalinda mashoga duniani. Marekani kwanza. Baada hapo mtafuata nyie huku dunia huku tasa huku kote huku.
Sasa kama mkiambiwa kuwa inabidi mtunge sheria na mna hela zao, si itabidi tumkubaliane?
Mashoga wanalindwa.
Mashoga kwa wanalindwa. Sasa Mwakilembe iko hivi, nisikilize sasa.
Aha.
Huyo Mjerumani ambaye ameingizwa mkenge kama tulivyokuwa tumeongea mwaka jana ya kwamba Umoja wa Ulaya unaingizwa mkenge.
Eh. Eh.
Huyo Mjerumani sasa alikuwa wa kwanza kabisa kupeleka vifaru nchini Ukraine.
Aha. Eh.
Wa kwanza kabisa, wa kwanza.
Mhm.
Baadaye akapeleka vifaru ndugu yake Mwingereza.
Eh.
Baadaye Poland.
Aha.
Baadaye Ufaransa. Baadaye Marekani akapeleka vya kwake.
Eh.
Sikapeleka vile kweli? Ameshapeleka.
Aha.
Vifaru vya Abrams vimeshatua pale nchini Ukraine.
Eh.
Sababu Zelensky anawadanganya.
Eh.
Inawezekana vipi Marekani anamsikiliza Zelensky?
Ehe.
Mtu ambaye ameingia madarakani 2019.
Eh.
Miaka 6, 10 hana madarakani.
Mhm.
Alikuwa ni comedian.
Eh.
Uzoefu wa kivita hana, ndugu yangu Mwakilembe.
Ndio.
Hana. Sawa. Sasa wewe anawaambia jamani, sasa hivi mimi mkinipa
Eh.
vifaru mimi huyu Putin nashambulia Donbass yote ile. Unashambulia Mgomba. Unashambulia Donbass yote, unashambulia Mgomba.
Ehe.
Tulisema huyu jamaa ameshinda vipi kugugo?
Mm.
Yaani angegugo tu.
Eh.
Taarifa zipo Google.
Nakumbuka hiyo.
Unakumbuka Mwakilembe?
Nakumbuka ulisema Zelensky si angeenda Google kwanza kugugo Urusi ni mtu wa namna gani kabla hajaanza kuingia vitani naye.
Sasa angeingia Google pale, nani angemzuia Google? Unaingia Urusi, unaingia Belgorod, unaingia nani Kherson, unaingia Zaporizhzhia, unaingia Donbass.
Eh. Eh. Eh.
Umeshinda kuingia Google.
Ehe.
Uangalie pale taarifa kamili kwamba je, hizi taarifa ni kweli au nadanganya? Sababu wewe umeambiwa huyu bwana amewahi tena vita miaka 21. Basi unataka uogope.
Mhm.
Unataka uogope kabisa. Urusi kawahi kusimamia ukuta miaka 21 yuko vitani. Wewe leo Zelensky, wewe mchele mchele wa juzi tu, mchele mchele, wewe ni nani?
Eh. Mhm.
Mwakilembe, vifaru vimeisha.
Yani.
Tuseme tu kwamba sio kama Ujerumani yeye ndo, yani sio Ujerumani kama vifaa vyake vimeisha, vifaa vya nini vya Leopard?
Eh. Eh.
Hapana.
Mhm.
Tunakubali, tunasema ya kwamba mimi na wewe leo tunasema ya kwamba vifaru vimeisha.
Eh. Mhm.
Sio tu kwamba, maana sasa hivi taarifa ambazo zipo ni vifaru 22 ambavyo Mjerumani alivipeleka nchini Ukraine akiamini ya kwamba vitamsaidia Zelensky kutoboa.
Eh.
Sasa atatoboa maboksi.
Eh. Hapo eh.
Sasa tuseme tuwaze kwamba vifaru sawa ambavyo Mfaransa, Marekani, Uingereza, Ujerumani walipeleka nchini Ujerumani vimeisha basi.
Ah. Mm. Eh.
Sasa kwani vifaru vya Ujerumani vikiisha vingine vinabaki?
Hapana.
Vinabakia wapi?
Hamna.
Hapo ilivyo ajabu, kavipeleka mbele, kavipeleka front kabisa vitani.
Eh.
Wakati satellite ya Urusi inamulika pale.
Eh. Mm. Mm.
Inamulika mpaka sisimizi.
Eh,
Inamulika live bila chenga.
Eh.
Mwakilembe mwana kulitafuta aliambiwa, lakini
Mm. Mm.
na Urusi ana vifaru vyake ambavyo ni virobot, yani robot hivyo vifaru vinaangalia, yani kazi ya vifaru sio kulipua, vinaangalia vifaru vingine viko wapi.
Eh. Ah, ndo kazi yake hiyo.
Urusi anavyo
Okay.
hivyo vifaru, vinaangalia vifaru vyenzake viko wapi.
Mhm.
Haya, achilia mbali, anayemiliki anga ya Ukraine ni yani wanamdanganya tu. Aliomba nini zoni ifungwe, si ndio?
Eh.
Free zone ifungwe, si ndio?
Ehe.
Imefungwa.
Hapana.
Aliomba anga lifungwe, imefungwa.
Thubutu.
Haya, sasa hivi yeye anajua wazi kabisa lile anga lote lile la Ukraine Urusi analiona.
Mhm.
Wanazumu wanaangalia pale kwamba hii hapa piga, kwamba hii hapa piga, kwamba hii hapa piga.
Eh.
Wanaona.
Ah, na wanapigaga vibaya.
Wanaona. Sasa wewe wenzako wanaona.
Eh.
Wewe una satellite hata mbili za kijeshi, hata mbili una.
Hmm.
Mimi namtegemea Elon Musk. Sasa namtegemea Elon Musk, na Elon Musk amempa zile Starlink za internet
Eh. Uh-huh.
ambazo zinalipuliwa kila siku huko angani.
Eh.
Zingine zimeisha muda wake, ameambiwa alipe, amekasirika. Alimwambia Elon Musk, sasa nimekusaidia sana, lipa sasa milioni 100, milioni 80 dola za Kimarekani, mpaka milioni 100 mpaka 50, nikuwekee zingine lipa.
Eh. Mm.
Akanuna.
Eh.
Yaani yule jamaa ana tabia za
Za nini?
Basi bwana, sasa nasemaje mimi sasa? Taarifa zilizopo ndio hizo Mwakilembe. Na kingine
Eh.
hapo nimesikia taarifa Crimea imeshambuliwa.
Ah.
Ni kawaida hiyo.
Mm.
Nimesikia taarifa kwamba Zelensky amejaribu kushambulia mipaka ya Belarus.
Mhm.
Tunafahamu ni kichaa, mwenda wazimu, ni kawaida hiyo.
Eh.
Hakuna mahala, hakuna sehemu anaenda, hata hangaike hivyo hivyo.
Mhm.
Tumesikia taarifa kwamba ameshambulia nani, amejaribu kushambulia Moscow tena, ni kawaida hiyo.
Mm.
Drones zote zimelipuliwa angani. Tumesikia bado anaisa kama Belgorod, ni kawaida hiyo. Hajui aende wapi, hajui ashike lipi, aache. Labda ashike nani basi, ashike tumbo lake. Atashika nini sasa? Maana sasa hatujui anashika, yaani yeye anapiga huku, anapiga kule, anapiga huku, anapiga kule. Ashike tumbo lake.
Eh.
Sasa anashika wapi? Kwa Mwakilembe vita bana, vita vinahitaji maandalizi.
Mm, kweli
Vita Mwakilembe ni uchumi, tuliwaambia watu mwanzoni kabisa.
kabisa.
Vita ni maandalizi, vita ni uchumi.
Mm.
Vita Mwakilembe, vita usiokota mkoto na jeshi ovyo hawatakusaidia.
Eh. Ndio.
Tukasema Zelensky, majimbo yameenda.
Eh.
Kama majimbo yameenda, basi achana haya mambo, aishi vita vita, jenga uchumi wako, jipange upya, jenga jeshi bora kwa miaka mingine 10, jeshi bora bora kuliko jeshi la Urusi.
Mhm. Mm.
Anza upya mwaka 2030.
Mm.
Anza upya 2030. Ndivyo ilivyo. Mbona Urusi alijipanga?
Eh.
Ukraine ilikuwa ya kwake.
Eh.
Sawa. Ile bahari nyeusi ile ukanda wote ule Crimea sikuwa ya kwake.
Uh-huh.
Odessa sikuwa ya kwake. Sawa. Mbona amejipanga na yeye ajipange upya for 10 years to come. Ajiandae upya kama Adolf Hitler.
Eh.
Alitumia miaka 10 akajiandaa kulipiza kisasi, akalipiza kisasi na akapotea.
Eh.
Kila kitu ni maandalizi. Vita ni washirika, washirika wa uhakika.
Mhm.
Sio washirika. Zelensky anaambia piga, anaipeleka vifaa anapeleka tu, hata hajui kama vitalipuliwa. Peleka nini anapeleka tu, hajui maskini ya Mungu.
Eh.
Kwa Mwakilembe vifaru vimeisha.
Vimeisha vyote.
Basi vimeisha vifaru.
Ah, vimeisha, vimeteketea vyote. Kwa eh.
Mwakilembe kuna usalama, lakini
Usalama upo.
basi siku moja tukatembelea kijiji cha Bujiku.
Eh. Buziku. Buziku ni kijiji, kuna nini huko? Mara unaniambia Zelensky ameshauriwa aende Bujiku na Santiago. Mara unani
Sio Bujiku Mwakilembe, nimesema sio Bujiku bwana.
Buziku.
Mwakilembe baadaye bwana, baadaye ndugu yangu.
Haya haya.
Haya haya.
Haya.